Timu ya taifa ya Argentina, Julian Alvarez alipofika wakati akaamua sasa mimi natoa ukweli kwamba nataka kuizitafuta ndoto zangu. Aliyaongea haya maneno baada ya mchezo kumalizika katika mashindano ya kombe la dunia akiitaka klabu yake ya Atletico Madrid iweze kumwachia. Hiki ndicho kimejiri kwa baadhi ya nyota hapa nchini Tanzania, na yeye kaweka nukta au alama kwamba naye anataka kuondoka na anataka kuelekea mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni nyota gani huyo ambaye kaweka wazi kwenye vyombo vya habari kwamba kwa sasa anaitaka Young Africans, anazitaka dream, anayataka makombe, anaona furaha wenzako anabeba makombe mara tano mfululizo, naye anataka kajiunge na hiyo familia kubwa ya makombe. Ni nani huyo tunaye ndani ya Data Sports? Lakini kuna Joyce Lomalisa Mutambala, unamkumbuka? Waziri wa maji unamkumbuka? Taarifa zake tunazo, naye anaitaka Young Africans. Mbona kila mtu anaitaka Yanga? Kuna nini huko Jangwani? Taarifa zote tunazo. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Lakini kabla sijakupa, nikupe tu taarifa njema kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa, wasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini. Bakari Kasim, kwema ndugu yangu?
Kwema.
Unateseka ukiwa wapi? Najua unateseka ndugu yangu.
Ni football.
Ronaldo ametoka, bado Messi amefuzu. Yani unateseka sana. Yani cha ajabu badala ya Misri waumie, wanaumia ni mashabiki wengi wa Ronaldo. Kwa nini mnaumia mashabiki wa Ronaldo kaka?
Tuliumia ni sisi wazalendo wa bara la Afrika.
Mna uzalendo wa bara la Afrika bana. Nyinyi mna ajenda yenu fulani mmeitengeneza, labda Misri inawasaidia tu kuipusha ajenda yenu, lakini ajenda yenu ni Messi. Bana, taarifa ambayo nilikupa, kwa nini nilianza na kukupa taarifa ya Julian Alvarez alipofika wakati akasema mimi nataka nizifate ndoto zangu. Ni juzi tu hapa kwenye mashindano ya kombe la dunia ambako alitoka hadharani kwenye vyombo vya habari akasema kwa sasa na mimi nazitaka nizifate ndoto zangu. Ndoto zake ni wapi? Ni kwenda katika klabu ya Barcelona. Lakini huyu ni Idi Nado, kiungo bamia, unaweza kusema kiungo machachari kutoka mitaa, kutoka Azam wanalambalamba. Naye baada ya kusema siku ya jana alizungumza kwa uchache tu, alizungumza kwa uchache kuwa naye kwa sasa anahitaji kuondoka ndani ya mitaa ya Azam wanalambalamba, amechosha, amecheza kwa muda mrefu sasa, na anataka katafute changamoto sehemu nyingine, na taarifa tayari zinaeleza kuwa klabu ya Young Africans mambo yalishawekwa vizuri. Kwa hiyo muda wowote amesema management yake inaweza kutangaza, tuweza tukamuona wapi? Tuweza tukamuona mitaa ya Jangwani akipeperusha akiwa amevaa jezi ya Yanga ambao wanakwambia mwakani tena, na kauli mbiu ya mwakani tena. Lakini kuna taarifa ya Joyce Lomalisa, naye alikuwepo kwenye jana baada ya mechi ambayo ilikuwa ni Nifuate Foundation ambayo inaongozwa na Ali Kiba na Mbwana Ali Samatta. Imekuwa ni michezo yao ya hisani ambayo imekuwa kila mwaka wanacheza. Joyce Lomalisa naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo upande wa Mbwana Ali Samatta. Aliweza kuzungumza baada ya mchezo kumalizika akisema kwamba kwa sasa hana timu baada ya kuwa amemaliza mkataba nchini Kongo, kwa sasa ni mchezaji huru. Na kingine alichosema, hana management, ina maana yupo yeye binafsi. Kwa kama dili linakuja analifuata yeye mezani, ina maana unamfuata yeye personal, hana watu wa katikati wala sijui fulani na fulani. Yani dili kama ni pesa unaipeleka mkononi. Na amesema kokote anaweza kaenda, taarifa zikieleza kuwa Singida Black Star wanahitaji huduma yake, lakini amesema klabu yoyote ambayo itamuhitaji yeye yupo tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Bakari Kasim, tuanzie la Idi Nado kuelekea mitaa ya Twiga na Jangwani ambako tayari kama tayari tetesi. Unajua kama alipo, unasema kama alipo huwa laja. Yaani ukiendelea kusikia kila kitu kila siku anamzungumzia fulani fulani, ujue kuna uhalisia. Idi Nado ndani ya Young Africans baada ya msimu huu umeiona Yanga ambayo inalalamikiwa swala la usajili. Mtu anaweza kukuuliza swali tu dogo, Idi Nado ni mtu sahihi kusajiliwa ndani ya Yanga baada ya kuwa na hizi kelele zote ambazo tumekuwa nazo za usajili?
Ukiniambia Idi Nado ni mtu sahihi kusajiliwa katika timu ya Young Africans, nitakwambia kwamba licha ya Yanga kubadilika kwenye maeneo mengi sana. Tunajua Yanga zamani ambayo ilikuwa ni kampa kampa tena, timu inashambulia kutokea pembeni.
Ndio.
Baadaye akaja mwalimu Nasreddine Nabi, timu ikaadapt mfumo wa possession football kwamba muhimili wa timu uwe kwanza katikati ya kiwanja. Ndio tukaona alikuja Yannick Litombo Bangala, amekuja Khalid Aucho, akaongezwa Mudathir Yahya Basi, Stefan Aziz Ki.
Ndio. Ndio.
Kwa wachezaji ambao Wanakuja kudominate eneo la katikati.
La katikati ndio.
Ni mfumo ambao wamekuwa wakitumia wapinzani wao wa karibu zaidi Simba, ambao wanasema ile kwamba pila beriani, lunyasi ile kwamba bodi litembee. Kwa watu kwamba timu inacheza kuanzia katikati.
Ndio.
Sasa ukiangalia Yanga kwenye falsafa yao miaka ya nyuma ilikuwa na wachezaji wengi sana kwenye maeneo ya pembeni ambao wana kasi, ufundi na ile end product nzuri ya kumaliza mashambulizi. Tutamzungumzia mtu kama Tuisila Kisinda TK Master, alikuja hapa, alikuja Jesus Ducapel Moloko, alikuja hapa.
Ndio.
Hata ukirudi miaka ya nyuma pia kulikuwa na watu wao wenye kazi. Hata kabla ya Simon Msuva kuanza kucheza kama false number 9, alikuwa anacheza kutokea pembeni. Kwa hiyo ni timu ambayo kucheza kutokea pembeni umekuwa ni utamaduni wao. Japokuwa hapa katikati wameshift philosophy kutoka kucheza pembeni sasa tutumie kuanzia katikati.
Ndio. Ndio.
Msimu huu amekuja Buba Jammeh, ameshindwa kufikia matarajio ya wengi sana, tofauti na kile watu ambacho walikuwa wanakiona. Kwenda kwa Idi Suleiman Nado, mchezaji ambaye usajili wanasemaga ni kamali, lakini kwa Nado sio kamali kwa sababu amesha prove tayari akiwa na Azam FC, ameprove akiwa na Mbeya City kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani, anapenda nini kuwa uwanjani na kipi ambacho hakipo kwenye miguu yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo timu imefanya analysis yake, imeona kwamba labda kwenye ubora wake huu anaweza kuisaidia Yanga mahali hapa, na kwenye uzoefu wake huu tunaweza tukashift hiki kitu kwa kutumia kitu fulani. Kwa hiyo kama ikitokea kweli Idi Nado akajiunga na Young Africans, utakuwa ni usajili mzuri, na ukiangalia kwamba ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo hataongeza idadi ya namba ya wachezaji wa kigeni, na kwa kile ambacho amekuwa akituonyesha kwenye game kubwa, Yanga itakuwa imepata mtu sahihi kwenye eneo hilo.
Miongoni mwa swala ambalo aliulizwa Idi Nado, aliulizwa kunako kwa nini anapokuwa akicheza na Young Africans huwa anawafunga sana, lakini akiwa anacheza na Simba wanasema kama huwa anawafunga zaidi. Akiwa Mbeya City anasema alikuwa anawafunga sana Yanga, na alipohama kutoka Mbeya City akaja Azam akaanza kuwa anawafunga Yanga. Miongoni mwa swala ambalo alikuja kumuuliza, hivi kwa nini wachezaji wanakuwa na hii kariba ya mtu anaulizwa swali kama hilo kwamba kwa nini tunasemaga wachezaji fulani akicheza na timu fulani huwa anajituma sana? Idi Nado naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasema hivyo kwamba akicheza na Simba anajituma kuliko maelezo, lakini wakati yuko Mbeya City ndo alikuwa anawafunga Yanga, ila baada ya kwenda Azam hawafungi tena Yanga bali anawafunga Simba. Hii huwa ipoje ki mpira?
Nadhani hata wanaozungumza hivyo ni mashabiki. Sidhani kama kuna kiongozi alitoka hadharani na kuongea maneno kama hayo. Unajua shabiki hususan kwenye timu zetu mbili, mtu labda anavyoiona kwamba tukicheza na Azam FC, Ronaldo labda anakuwa moto, labda anatukumbusha Prime Robinho au Ronaldinho Gaucho. Alafu anashangaa, mbona Ronaldo akicheza na Yanga hatuoni kile ambacho anatuonesha sisi?
Yeye anatuonesha sisi.
Kwa hiyo mashabiki wanakuwa wanaona kwamba huyu ana mapenzi na timu fulani. Huyu anatumwa. So unajua, kwa hiyo kunakuwa na zile kwamba scenario ambazo shabiki anaunganisha doti. Lakini nadhani kwa mchezaji wenyewe ni kwa sababu unapocheza na Simba, unapocheza na Yanga ni game mbili zenye approach tofauti.
Tofauti ndio.
Ni michezo miwili ambayo ina namna yake ya kuiendea.
Ndio.
Sio utakapocheza na Yanga, sio jumba utakapocheza na Simba. Kwa hiyo hata yeye unakuta labda kwamba nishasemwa sana kwamba nikicheza na hii timu sijitumi. Leo ngoja niwaonyeshe. Sasa akiingia uwanjani ile pressure ngoja niwaonyeshe, anajikuta anaharibu zaidi kuliko ambavyo amecheza mwanzo. Kwa hiyo anajikuta anaishi kwenye phase ile ile kwamba tena timu hii ajitume, tena timu hii anajituma.
Anajituma.
Lakini Dinaro ni professional player, ni mchezaji ambaye mpira ndo kazi yake, mpira ni ajira yake. Mimi sidhani kwamba kichwani mwake ana hiyo mindset ya kwamba nijitume hapa huku nisijitume. Na sababu zinatokea tu kwamba game hii labda ana shoot down, game hii labda anakuwa yupo kwenye level ya performance yake ya ubora zaidi. Lakini kusema kwamba yeye kama anajiwekea limitation kwamba hapa nisijitume, hapa nijitume, ni hapana, ni mawazo tu ya mashabiki wanaamini kwamba, yani kwamba wana demand kwamba ubora utaonyesha ukicheza dhidi ya Simba, ubora huo uonyesha ukicheza dhidi na Yanga. Sasa hapo inabaki kazi ya mchezaji mwenyewe, anajiimprove vipi kwenye mechi zote mbili. Kwa hiyo kwa mimi ukiniuliza, zimetokea sana, na sio kwa Dinado wa kwanza, imekuwa kwa watu wengi sana. Anasema Faisal Salum kwamba akicheza na Yanga anajituma na Simba ajitume. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye mpira vinatokea.
Vipo.
Hata kuna timu pia zinasemwa ligi kuu kwamba timu ikicheza na Yanga inajituma, ikicheza na Simba haijitumi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviepukiki, hatuoni kwamba unacheza mpira na tupo kwenye dunia hii ya mpira wa miguu, kwa sababu kila shabiki ana chumba chake na ana hiyo room Ya kutoa kile ambacho wanaona kwake ni sahihi bila kuikosea heshima klabu wala mchezaji. Kwa wanachokisema zinabaki kuwa ni hisia za mashabiki zaidi.
Za mashabiki ndio. Miaka 30 ya Iddi Nado msimu uliopita akiwa na klabu ya Azam. Nimeanza kuambia miaka 30 ya Iddi Nado msimu uliopita katika mechi za kimataifa alicheza mechi 6 katika ligi kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuwa wamefuzu kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 kama unakumbuka vizuri. Ana assist moja na amecheza michezo 6 kwenye klabu bingwa barani nini kombe la shirikisho msimu uliopita. Ligi kuu ana assist 5 kama Iddi Nado akiwa na mabao 8. Hiyo ilikuwa ni kwa takwimu tufupi za Iddi Nado. Ukizitazama hizi numbers zinatosha kuwashawishi viongozi wa Yanga kumalizana naye?
Bahati nzuri kwa Iddi Nado,
Miaka kwanza zingatia miaka 30. Ehe.
Bahati nzuri kwa Iddi Nado na kwa bahati nzuri ya mpira wetu sasa hivi ambako umeelekea. Unajua mpira umebadilika. Leo hii kuna wachezaji kwa hukumu kwa namba, ukisema angalia takwimu unaweza usione ubora wao. Namzungumzia Martin Odegaard. Unaweza usimuone anafanya nini uwanjani ukiangalia namba umuone na sisi umuone na goli. Lakini utazame mpira, angalia timu inavyo flow, angalia game management, angalia msingi wa timu uko wapi. Unakuta ni Martin Odegaard ndio mtu ambaye amekuwa kama operator, amekuwa kama cheat code kwamba anaamua timu icheze vipi, tunashambulia kuanzia, tunashambulia muda gani, muda gani tucheze mpira, muda gani tukime, muda gani tusimame. Kwa hiyo kuna time ukienda kwa namba unaweza usiwaone. Namzungumzia Pedri Gonzalez, midfielder Barcelona na timu ya taifa ya Hispania. Ukisema uangalie namba unaweza usione anakifanya nini uwanjani, lakini toa performance yake kiwanjani, alafu iache timu icheze, unaona kuna pengo linakuwepo. The same kwa Iddi Nado. Mimi msimu uliopita nimezitazama game nyingi sana za Iddi Nado, game dhidi ya hata za kimataifa, game dhidi ya Wydad Casablanca, rejea mechi iliyofanyika kule Mohamed wa tano Morocco kule, miongoni mwa performance bora ambayo tuliona kwa Iddi Nado, naweza kusubutu kusema kwamba ile mechi alituonesha, kwa sababu hata ukitazama attempt ambazo alizifanya Azam kwenye ile mechi, Iddi Nado alizifanya attempt kubwa, japokuwa alikosa big chance nyingi na alipoteza chance nyingi, lakini mchezaji ambaye alionyesha usubutu kwamba naweza nikafanya hiki dhidi ya timu hii. Unazungumzia Wydad ambao walikuwa na Hakim Ziyech mule ndani, ina Wissam Ben Yedder na nyota wengi, lakini bado Iddi Nado alionyesha ubora wake. Kwa hata ukija kwenye kikosi cha Florent Ibenge kwenye msimu uliopita, ukiangalia Azam, key player wa Azam ukitaja watatu utazungumza Faisal, utamtaja Idi Suleiman Nado kwamba ani na Himid Mao Mkami. Anachaji ambao ulikuwa ni kama msingi wa Azam FC. Katikati tuna Himid Mao kwenye kuilinda timu, kwenye kushambulia kutoka katikati tuna Faisal Salum anapopa mpaka maeneo ya pembeni ya uwanja, huku kwenye winga sasa Iddi Nado, mchezaji ambaye sio mzuri kwenye matumizi ya nguvu, lakini akiwa na mpira mguuni anakugarantii kupiga pasi ambayo itaenda kufungua shape ya ulinzi wa timu pinzani, anakugarantii kufanya dribbles ambazo zitasababisha afanyiwe madhambi na itakuwa faida kwa Azam FC. Anakugarantii kwamba mpira ukishakuwa mguuni mwake una uhakika kwamba huu mpira utalindwa na kupaka mchezaji mwingine wa Azam atakapofika na kupewa pasi. Maana kwamba mnaweza mkamweka mbele akiwa isolated, akaulinda mpira, akasubiri wenzake waje, wakajenga shambulizi na wakafanya mambo yatokee. Na ukizungumza Iddi Nado, nakumbuka ana brace kwenye ligi, maana mabao mawili kwenye mechi moja. Kashafanya sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye miaka 30 kwa level ya ligi yetu namuona akicheza vizuri na akicheza kwa miaka mingi zaidi. Tunazungumza Clatous Chota Chama, yupo zaidi ya miaka 30, lakini kipi anachokionyesha ni ubora mkubwa. Shomari Salum Kapombe, kwa aina ya ligi yetu miaka 30 bado hawezi kumsumbua mchezaji, na kile ambacho Iddi Nado anacho miguuni, nadhani Yanga itakuwa imepata mchezaji sahihi kwenye eneo hilo.
Hizo ndo zilikuwa taarifa kubwa ambazo imemhusisha Joyce Lomalisa Mutambala ambaye naye anahusishwa kurudi Young Africans, japokuwa Singida Black Star nao tayari wametia mguu pale kumhitaji, pasina kumsahau Iddi Nado ambaye anaye taarifa zake tumekuelezea. Je, wewe kama mdau wa Data Sports na shabiki wa Young Africans, je, unamuona akipata nafasi atakaporejea Joyce Lomalisa? Je, Iddi Nado naye anaweza kupata nafasi? Kabla sijasahau, nilitaka nimalize bila kusahau kwamba legendari wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta siku ya jana ametundika daruga au amerudisha buti store, au ni kauli za kijeshi. Ukisikia mwanajeshi amerudisha buti store, inakuwa ina maana kwamba amestaafu jeshi, japokuwa jeshi huwa astaafu, ila mpira mtu anastaafu.
Jeshi wanastaafu.
Sasa jeshi huwa ustaafu kwa sababu tayari ukishakuwa mwanajeshi, ilikihitajika vita, haijalishi umestaafu, labda huo umekufa, unarudi kupigana vitani. Kwa Mbwana Ali Samatta siku ya jana ametangaza rasmi kwamba hatoshiriki tena kuichezea timu ya taifa ya Tanzania akiwa na miaka yake 34.
Kiongozi anayepiga katika ligi ya Ufaransa siku ya jana ameweza kuandika ujumbe mrefu katika ukurasa wake wa Instagram akiwaaga wa Tanzania, akiwashukuru kwa msaada au mchango ambao waliweza kumuonesha na akiwatakia vijana wengine kufanya vizuri. Nakumbuka hata maneno aliyazungumza kule Morocco wakati anamalizia malizia AFCON, alisema maneno kwamba saizi tunawaachia vijana wengine ndo waendelee kupigania taifa. Maliza neno lako mwisho na unamkumbuka Mbwana Ali Samatta.
Kabla sijaenda kwa Samatta, nataka niongeze neno pale kwamba mimi sikuelewa kwa nini Yanga waliachana Joyce Lomalisa.
Tumalize. Mtambala.
Ya, sikuelewa sababu za msingi ni nini. Nadhani ni maamuzi ambayo walitoka ndani ya kamati tendaji ya Yanga na kusimamia usajili, wakaona waachane naye. Lakini alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa anafaa kuendelea kutumia hata kwa misimu miwili mitatu.
Ndani ya Yanga.
Kaja Sheda Kiboka ambaye hajafanya kikubwa kumzidi Lomalisa, ni kama hapo kwenye level sawa. Kwa hiyo ni kama aliamua tu kubadilisha majina.
Ndio.
Turudi kwa Samatta, Ali Mbwana ni icon ya mpira wetu Tanzania. Ni mtu ambaye kafanya vitu vingi sana tokea akiwa Mbagala Market, Simba, TP Mazembe, KRC Genk ya Aston Villa, anaenda Besiktas ya Uturuki, anarudi Genk, anarudi Royal Antwerp, anarudi tena Genk. Baadaye anaenda Le Havre. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama Watanzania tunajivunia kuwa naye. Amekuwa ni kama mtu ambaye vijana wengi sana wanamtazama kama mfano wa kuigwa. Wakina Novatus Dismas Miroshi wameshakiri hilo. Kwa kitendo cha kutundika Daluga, anatundika akiwa kama wale nyota watatu wenye magoli mengi timu ya taifa. Yeye yupo Mbwana Samatta, Mrisho Khalfan Ngassa na Simon Happy God Msuva.
Ndio.
Kwa anaondoka tukiwa hatuna deni naye kama Watanzania, hatuna deni naye kama wapenda soka, hatuna deni naye kama wana michezo. Nyota wa kwanza kucheza UEFA Champions League, Mbwana Samatta. Nyota wa kwanza kufunga kwenye Carabao Cup, Mbwana Samatta. Mwenye sura ya Kitanzania. Nyota wa kwanza kufunga mbele ya Van Dijk, Alisson Becker, uwanja wa Anfield, namzungumzia Mbwana Samatta. Nyota wa kwanza kuwa mfungaji bora kwenye ligi ya Ubelgiji, Mbwana Samatta. Mchezaji ambaye alicheza ndani Leandro Trossard, ambaye ni mshindi wa Premier League Uingereza akiwa na Arsenal FC. Kwa tunapomzungumza Mbwana Samatta ni kama tumekuwa hatumpi heshima yake zaidi.
Ndio.
Na ni nyota ya kwanza kuwa mfungaji bora wa CAF Champions League akiwa na TP Mazembe ambaye ni Mtanzania.
TP Mazembe Afrika akawa akachukua buti bora.
Mbwana mchezaji bora wa mwaka wa ndani wa Afrika, tunazungumzia Mbwana Samatta. Kwa hiyo tukisema tuzungumze kuhusu Mbwana Samatta, mimi itabidi nichukue siku 360 na nusu niwe namzungumza, ni mwaka mzima.
Hatuwezi kumaliza.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya vingi. Mimi niseme tu kwamba kila laheri Mbwana Samatta, umetuachia kumbukumbu nyingi na nzuri ambazo kesho tutaambia watoto wetu kwamba alikuwepo Mbwana Samatta kwenye mpira wetu.
Ametuachia kumbu kumbu nyingi ambazo tutawaachia vizazi na sisi tutawasimulia kwamba tulimuona Mbwana Ali Samatta, na Samatta nilimuona akitufunga goli Manchester City la kichwa, nafikiri sitokaa nilisahau.
Yeah.
Wewe unakumbuka nini kuhusu Mbwana Ali Samatta? Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim aliyesimamia kamera, imejisimamia, imejisimamisha kamera yenyewe haijatikisika, si mwingine ni Alpha. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.